Mimi naitwa Rashid Ngonyani, kamishna msaidizi wa Jeshi la Polisi, kaimu kamanda polisi mkoa wa Songwe. Taarifa fupi kwamba Jeshi la Polisi mkoa wa Songwe linamshikilia mtumishi mmoja wa serikali, mtumishi wa wilaya ya Mbozi anaitwa Rioba Lucas Nyamosi kwa tuhuma za wizi akiwa mtumishi. Ni kwamba anatuhumiwa kwa kosa la kuiba dawa na vifaa tiba vya zahanati ambayo ipo Ipogolo, kata ya Ibara, tarafa ya Itaka, wilayani Mbozi. Ni kwamba mtuhumiwa huyo siku ya tarehe 19 mwezi wa 7 2023 majira ya saa 10 ya usiku alifika katika dispensari hiyo akiwa na gari dogo, lakini kabla hajaweza kubeba vifaa hivyo tiba na pamoja na dawa, wananchi walistuka na kisha kumzingira, na baadaye gari iliweza kukimbia na kutoweka. Kwa hiyo aliona hivyo, baada ya kustukiwa na wananchi, alirudi tena na bodaboda mbili kuweza kusaidia kubeba mizigo hiyo ya vifaa tiba pamoja na dawa, lakini wananchi kumbe walikuwa wameshatega mtego na kuweza kumvizia. Baada ya kuona kwamba amezingirwa, bodaboda zilitoweka, hatimaye yeye mwenyewe akawa ameshikiliwa na wananchi. Wananchi wakapiga taarifa polisi na polisi walifika eneo la tukio mara moja na kumkamata na vifaa hivyo. Katika uchunguzi wa awali, Jeshi la Polisi mkoa wa Songwe limeweza kubaini kwamba upo mtandao ambao wa wizi wa madawa na vifaa tiba vya serikali, kwamba tunaendelea na uchunguzi kuweza kufuatilia wahusika ambao wanajihusisha na madawa na vifaa tiba vya serikali. Mara tutakavyokamilisha upelelezi huu, basi tutatoa taarifa kamili. Lakini mpaka sasa hivi upo ukweli kwamba biashara hii inafanyika kutokana na mtumishi huyu ambaye sasa hivi tunamshikilia. Tunatoa wito kwa jamii kwamba jamii iwe karibu na jeshi la polisi kutokana na mazingira ya zahanati nyingi ambazo ziko pembezoni na mji, kwamba mara waonapo au watiliapo mashaka kwamba kuna mali za serikali zinataka kuibiwa, basi watoe taarifa polisi na tutaweza kufika katika eneo la tukio kwa haraka zaidi. Katika tukio hili ilionekana wazi kabisa kwamba mtumishi huyu alikwenda katika dispensari hiyo usiku saa 10 za usiku ili aweze kuhamisha mali ya serikali.